Mjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea kujiri kule jijini Mombasa. Na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen mtazamaji wangu, ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Kwa kweli wananchi wameamua kujitokeza kwa maelfu ili kumpokelea Edwin Sifuna na viongozi wengine wa ODM ambao wamefika kule Tononoka Ground siku ya leo katika mkutano wao wa kisiasa wa Linda Mwananchi. Watazamaji, kabla sijaendelea kuelimisha kwa kiundani kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, leo ni leo, msema kesho ni muongo. Edwin Sifuna amefika kwenye zile ngome kubwa za baba Raila Amolo Odinga. Hata Oburu Odinga mwenyewe haamini siku ya leo kile ambacho anakiona na macho yake. Ameshajionea vile ambavyo hali ilivyo kule jijini Mombasa, vile ambavyo wananchi wamejitokeza kumlaki Edwin Sifuna. Kwa kweli watazamaji wangu, huyu ndio kingpin, huyu ndio kingpin wa kumiliki hiki chama cha ODM. Kama vile ambavyo unaona watazamaji wangu, ni kweli watu walikuwa wamejitokeza kuanzia mapema asubuhi ya leo ili kufika pale Tononoka Grounds. Wengi walikuwa wanasema ya kwamba Babu Owino, Edwin Sifuna hawatofika kule Tononoka Ground wapokelewe vizuri. Lakini sasa hii ni aibu watazamaji wangu kwa wale ambao wamekuwa wakiwapinga Edwin Sifuna pamoja na kina Orengo. Hebu wajionee siku ya leo vile ambavyo maelfu na maelfu ya wananchi wamejitokeza kwenye huu mkutano wa kisiasa. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu aweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Edwin Sifuna akizungumza siku ya leo akiwa kule Tononoka Grounds ambako wamefika katika hizi ziara zao za Linda Mwananchi Tour. Kabla sijakuwekea video ya Sifuna mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziwafikie watazamaji wengi zaidi.
Mombasa oye! Tononoka oye! Mnaniona vizuri? Kama unaniona nipungie mkono pande hii. Pande hii mnaniona vizuri? Kule kwa tent mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Alhamdulillah, Mungu ni mkuu. Nasimama hapa Mombasa leo ikiwa tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2026, nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache, kwa sababu mmenizoea, kwa sababu mmenizoea. Kama uko na tear gas, hii ndio nafasi yako.
When the Sifuna speaks, he's speaking to one only party.
Kabla niendelee, kama umetumwa na tear gas, lipua saa hii. Leo hawako, leo hawako, wanajua mko rada. Tulisema wakiwasha tunazima hiyo kitu, tunazima hiyo kitu, tunafunika nini? Usituletee bwana baba hakulea waoga. Wangapi hapa wanasema wao sio waoga?
Mkono juu, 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 mkono juu. Twende, twende, twende. Vijana unataka nani? Na wazee unataka nani? Hadi wamama unataka nani?
Asante Spider. Mtu wa tear gas nafasi yako imeisha. Wacha sasa tuongee na wananchi wa Mombasa. Mombasa oye! Walituambia hatuwezi kuingia, hatuwezi kuingia Tononoka. Ni wapi? Nataka mseme Kasongo asikie hapa ni wapi? Na nyinyi, wacha niwaambie, sisi tumetembea na hii kikosi ya Linda Mwananchi Kenya mzima. Wanasema ati hapo Mombasa ndio kuna kura ya Kasongo. Ngoja tu. Sisi tumekuwa kule Western, mimi na kina Osotsi hawa, hakuna kura ya Kasongo Western. Tumekuwa kule Luo Nyanza, wasiwadanganye watu wa Broadway, hakuna kura ya Kasongo Luo Nyanza. Kwa kina Kimilu, DJ tulia, DJ tulia. Kwa kina Kimilu kule Makueni na Ukambani nzima, hakuna kura ya Kasongo. Kule kwenye mlima hakuna kura ya Kasongo. Tunaambiwa hapa Pwani Tunaambiwa hapa pwani ya kijiji mko na kura ya Kasongo hapa. Nataka leo idhihirike wazi, nataka nione kidole moja kwa Kasongo one time. Kasongo.
Na mtazamaji, kama kuna kiongozi ambaye anazidi kuwa tishio kwa Oburu Odinga pamoja na William Samoei Ruto ni huyu Edwin Sifuna. Kuondolewa kwake kama katibu mkuu wa chama cha ODM ni kama kulimfanya akuwe maarufu zaidi. Walidhani ya kwamba watakuwa wamemmaliza kisiasa, lakini hawakujua ya kwamba ndio walimpandisha ngazi nyingine. Unaona vile ambavyo Edwin Sifuna amekuja kupendwa maradufu mahali popote ambapo amekuwa akienda. Tumekuwa tukiona vile ambavyo wananchi wanajitokeza kwa wingi kumpokelea. Sasa najua pale mwaka wa 2027 sijui ni mbinu gani ambayo William Samoei Ruto ataitumia ili kuhakikisha kwamba anazipata hizi kura za Edwin Sifuna, kwa sababu hapo ndio ODM iko. Hapo ndio baba Raila Amolo Odinga yuko. Pale kwa ndugu yake huyu Oburu Odinga, watazamaji wangu, hakuna matumaini ya kwamba eti huyu Oburu Odinga ataweka kura zote za Luo Nyanza na kumpatia William Samoei Ruto. Haitawezekana kwa sababu ground inazidi kuwa one term. Kweli huyu Oburu Odinga, watazamaji wangu, ako na kipindi kigumu sana. Hata yeye mwenyewe anajionea kwa kweli walifanya makosa kama viongozi wa ODM kumuondoa Edwin Sifuna, kwa sababu hii nguvu yote ambayo unaona iko na Sifuna sasa hivi ile anapokelewa pale ground, hiyo yote ingekuwa kwenye upande wa ODM ambayo iko na Oburu Odinga, lakini vile ambavyo walimuondoa ndio waliharibu mambo zaidi. Wanazidi kugawanya ODM, na ODM mahali imefika sasa hivi haiwezi ikarudi nyuma mahali ambapo baba Raila Amolo Odinga aliiacha. Kurudi nyuma ni kumaanisha kwamba wajiondoe kitu cha kwanza kwa hii broad based government, lakini unaona ni nani ambaye anaweza kuzungumzia mambo ya kujiondoa kwa broad based government sasa hivi? Wametangaza hadharani sio mara moja na sio mara mbili ya kwamba wao wamechoka kukaa ndani ya opposition, wamechoka kuendelea kukosoa serikali. Sasa ni wakati wao pia na wao wakule ndani ya serikali, wakae ndani ya serikali, lakini hawajiulizi hii serikali tutakaa mpaka lini, kwa sababu hata William Samoei Ruto kurudi ama kuchaguliwa kwenye uchaguzi mwingine wa 2027 itakuwa tu ni bahati, sio rahisi watazamaji wangu, hasa hawa vijana wa Gen Z vile ambavyo wako na hasira. Ukiangalia vile ambavyo wanaanza kujitokeza kuchukua kura wakuwe kadi, hiyo inakuonyesha kwamba 2027 kutakuwa kubaya zaidi. Na sasa hii ODM ambayo inasema kwamba inataka kuingia ndani ya serikali huenda ikajipata kwenye opposition tena na William Samoei Ruto. Sasa hawatakuwa peke yao, huenda wakajipata kwenye hiyo hiyo opposition ambayo wametoka pamoja na William Samoei Ruto baada ya uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027, kwa sababu nao wananchi wameamua kipindi hiki enough is enough. Utawala mbaya, uongozi mbaya, serikali ya extrajudicial killings, corruption, no jobs. Unaona wananchi wanauawa wakiingia kwenye maandamano. Hiyo ni serikali ambayo haina nafasi kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na sasa hii basi ambayo huyu Oburu Odinga ameingia serikali ya Kenya Kwanza ni kama sasa ndio anataka kumalizana na chama cha ODM, na baada ya uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027 wajipate tena wamerudi kwenye upinzani kuanza kukosoa serikali ya vijana wa Gen Z ambayo itakuwa imeingia mwaka huu wa 2027. Na komea hapo watazamaji, lakini niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na mapokezi ya Edwin Sifuna kule Mombasa County Tononoka Ground siku ya leo. Je, unaona kweli hapa kuna matumaini William Samoei Ruto kushinda hii ODM ya Edwin Sifuna, na atafanya vipi kitu cha kwanza ili aweze kuzipata hizi kura, kwa sababu zinazidi kutoka kwenye upande wa Oburu zinarudi kwenye upande wa Sifuna. Na wewe mtazamaji wangu unaona ni lipi ambalo linastahili kufanywa na Edwin Sifuna ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa pamoja na the United Opposition? Je, anastahili kujiunga na kina Rigathi Gachagua ili kuimarisha opposition ama anastahili kukaa tu hapo ndani ya ODM kabla ya mwaka wa 2027? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziwafikie watazamaji wengi zaidi. Msende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamu.